Then we'll take this out after this, and then we'll do a group photo.
Yeah, we also want to do a photo. Anyway. Ningependa kusema ya kwamba, ningependa jambo la kwanza ni kuwashukuru professionals wa Ukambani kwa jambo ambalo wamelifanya, kuungana pamoja, kukaa chini na kusema ya kwamba wakati umefikia watu wetu pia kuwa na maisha bora. Wakati tulipigania uhuru katika nchi yetu ya Kenya, tulipigania uhuru ndio tuweze kula matunda ya uhuru. Na sisi tunajisikia kwamba tumekuwa tumetengwa kidogo kando, hatujakula matunda ya uhuru kama vile inavyopaswa. Tumejitoa nje ya serikali kwa muda, lakini hivi sasa tunataka tule matunda ya uhuru. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tukiwa hapa tuko tayari kusema tutafanya kazi na watu ambao wako tayari kufanya kazi kubadilisha hali ya maisha ya Kenya. Kuna wale wengine ambao wamesema hao watakaa kando kwanza, wangojee, wajipange, wafikirie, alafu wataamua. Sisi tunajua si kando wanangojea tu, wanafikiria ati ni mawazo yamewazidia, ni kupangua, wanaangalia mikakati. Hapana, ni pesa wanangojea. Sisi tayari tunajua ya kwamba wameitisha bilioni 3. Unajua wale wanaitisha pia wanatuambia wameitishwa. Kwa hiyo ni jambo mimi najua, nilikuwa kwa serikali kwa muda mrefu. Wameitisha bilioni 3, ni kama kuuza kabila la Wakamba ndio wao wenyewe kibinafsi wapate hela. Unasikia wanasema ya kwamba hao waitishangi hela, ni watu wa roho safi, na hapo awali mimi nina ushahidi waliitisha hela pia hapo Zawadi. Wameitisha hela mara nyingi, wamepewa. Kwa hivyo ni tabia ambayo wamepata nayo. Kwa hivyo hii ni posturing, ndio wahongwe, ndio waweze kuuza kabila la Wakamba, ati tunaenda hivi sasa, ati sasa tumefikiria, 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 na kumbe ni shibe wamepata ya pesa zao kibinafsi. Sisi hapa hakuna pesa tunapewa. Sisi tunasema ya kwamba watu wetu wanakuja kwanza. Tunataka tuweze kusonga mbele kabisa. Na sasa wajue ya kwamba tunajua, wanajua, tunajua, wanajua, watu wanajua, tunajua, wanajua, tunajua, wanajua kila wanachofanya. Jambo la pili ni kusema ya kwamba umaskini umekuwa ni kama wimbo katika eneo letu. Tumeahidiwa miradi mingi, tumeongea kwa muda mrefu, imekuwa ni shida sana. Vijana wetu wamekufa roho, wanasoma, wanasema hata nisome kwa nini? Kwa sababu kakaangu amesoma, dadangu amesoma, hana kazi. Tunaangalia barabara zetu zimejaa vumbi, maji shida, kila kitu shida. Kwa nini tuwe na shida hizi na sisi pia tuko katika nchi yetu ya Kenya? Na sisi tumeungana tukasema lazima tupate haki yetu. Tutapata haki yetu kwa kuungana na watu vizuri, kuungana na mkono, kusema ya kwamba kura zetu za Ukambani zote tutazipeleka mahali pamoja bila kupeleka kando kando, ndio tuweze kwenda tukisema ya kwamba tulipiga kura vizuri, sasa tunataka ile ahadi ulitupa, tunataka haki yetu, ndio watu wetu waache kuteseka. Jambo la tatu ni kusema ya kwamba sisi kuanzia wiki inayokuja tutaanza safari zetu za kuangalia hali ya maendeleo. Tutakuwa na safari Kitui, Machakos, Makueni, tukiwa magavana watatu, kuzindua miradi, kwa sababu sisi wananchi walitupigia kura tuwaletee maendeleo. Haupigiwi kura upige siasa peke yake, unapigiwa kura ulete maendeleo. Na sisi ni viongozi wa maendeleo. Na tunataka kubadilisha siasa nchi yetu ya Kenya, tuseme ya kwamba viongozi wanaofaa sio viongozi wa mdomo, ni viongozi wa maendeleo. Viongozi ambao wanaweza lete hali ya kiuchumi kubadilika, pesa ziongezeke ndani ya mfuko, watu wakuwe sawa, ndio maisha yaendelee vizuri. Imekuwa vigumu sana, Profesa, nimesikia vijana siku hizi hata hawaoani. Wasichana wetu wamekuwa vizuri, wamekuwa na shida sana nyumbani kwa sababu hamna pesa. Akina mama wamepigwa na mazingaombwe, hamna pesa. Tunataka watu wetu wana pesa. Miradi ikifanywa, pesa inabakia hapo Ukambani, tunaweza kunawiri. Nikimalizia ni kwasya kana nyenda kũtũngĩa mũvea mũno professionals aa maitũ kwa kwĩkala vamwe na kwasya kana nĩtanũie ta mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbya angĩ maikamũa, ĩvinda yitũ ũkamũa nĩivikie. Na kwasya kana ta mbaĩ ya Mũkamba ithyĩ tikwenda ngũĩ. Ve ala mekwasya mo meteele kũya ũtee nĩmekwĩsilya makalika va kana makathi va, naitũ nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie metya bilioni 3, na ti bilioni mekwĩtya make lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa, ti bilioni mekwĩtya mekĩe kĩw'ũ Kitui, ti bilioni mekwĩtya mete miradi Masakũ. Aiye, nĩ mbesa syoo sya mũvuko na family yoo. Meĩtya mbesa nĩ kana mate mbaĩ ya Mũkamba. Ithyĩ twĩasya mo matiwe vau, ithyĩ twĩthi mbee. Nũndũ mbaĩ ya Mũkamba tikwenda brokers. Na andũ asu nĩ broker na ĩtũmĩsĩ. Namo measya maikwĩtya mbesa na ithyĩ twĩsĩ mekwĩtya nũndũ naĩ silikalĩnĩ, na ala mekwĩtya mbesa nĩmekũka makandavya ngania eva eĩtasya kĩ. Kwoou teka ũthaũkĩwa. Mbaĩ ya Mũkamba twĩenda andũ mena ndaĩa. Ithyĩ ti vaa ti mbesa tũũnewa. Ithyĩ tũũkitĩa mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate haki yake. Tatesikie mũno.
Tenda uchumi wa mbaĩ ya Mũkamba ũkĩle na tithi na mbee. Na tioni andũ maendeeo. Nĩkyo kĩtumi ithyĩ tyaamũie kana ti atatũ ta magavana nĩtũthyũũka mbaĩ ya Ũkamba. Tũthyũũke, tũzindue miradi ya maendeeo, twĩthukĩĩsye andũ ma Ũkamba menda tũthi ata, tũmatavye kana ĩvinda nĩĩvikie, kula ithi syonthe tũsitũmĩe ta ĩvuti yitũ, nĩ kana ĩvuti yĩĩ ĩthi vaya ĩtwathĩe nyamũ ĩtũetee nyama mũsyĩ, nĩ kana andũ maitũ mekũkoma na nzaa, nĩ kana tũthi na mbee. Kwoou, asante sana, mmefanya vizuri, na sisi tutaunga mkono na tutaendelea kuwasikiza tukisonga mbele. Asante. Na nawakaribisha Machakos. Sasa. Lakini ni Ukambani.
Recognize the deputy Machakos because he's also
Yes, yes. I want to, sorry, I want to recognize, but the governors are here as I welcome you to Machakos, Governor Ngilu, Governor Professor Kibwana, and Deputy Governor Maliti, who is here, and we've got